Maharage nusu.
Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu pendwa, na leo tunaenda kujifunza kuhusu mambo ya kuzingatia unapofanya biashara ya duka la bidhaa za nyumbani kama vile vyakula na mahitaji mengine. Kwanza ni kuwa mtu wa ibada. Unapoanza siku yako ya biashara kwa sala na ukamtanguliza Mungu, kila kitu kinakaa sawa. Mungu atakuepusha na hasara pamoja na chuma ulete. Vile vile atakuwezesha kuuza na kupata wateja wa kutosha. Jambo la pili ni kuepuka mahusiano ya kimapenzi na wateja. Unapofanya mahusiano ya kimapenzi na wateja, utajikuta kwamba unatoa bidhaa bila mpangilio, na hiyo inaweza kusababisha duka lako kufilisika. Vile vile unaweza kuwa nidhamu ya muda. Jambo la tatu ni kuepuka tabia ya kukopesha hovyo. Kama kutakuwa na umuhimu wa kukopesha, basi kopesha pale inapotokea shida ya muhimu. Kwa mfano, mtu hana chakula, anahitaji unga, basi mkopeshe kwa kiasi ambacho kitamtosha kwa mlo mmoja tu, na usimruhusu tena akope hadi alipe hilo deni. Vile vile kopesha mtu ambaye unamfahamu anapokaa, na ikiwezekana hata mwenye uhakika wa kipato. Vile vile usikopeshe vitu kama vocha na soda, kwani vina faida ndogo sana. Faida yake haizidi 10%. Epuka duka kugeuka kijiwe cha stori kwa watu wasio na kazi. Watu wasio na kazi, ukiruhusu tu duka likawa kijiwe, watu wanakuja kucheza bao, kucheza draft. Mara nyingi hao watu wanakuwa si wanunuzi wa vitu. Watakupunguzia morali yake wa kazi, kwa sababu watu wapo pale dukani lakini hawakusupport kwenye duka lako, na vile vile wanaweza kuwa mzigo wa kukopa bila kulipa. Kwa hiyo epuka kitu kama hicho. Kitu cha tano ni kuepuka kuajiri ndugu. Lakini pale inapolazimu, basi ajiri ndugu mwenye sifa na vigezo. Pia wekeni mkataba wa kumuongoza katika kazi. Yaani kwa sababu ndugu anajiona ana haki ya kufanya kila kitu, hata kitu ambacho sio sahihi. Kwa mfano, kutumia vitu bila ridhaa yako. Na wakati mwingine akifuja pesa, ukimwadabisha unaweza kuleta matatizo katika familia, ukoo na kadhalika. Kitu cha sita, weka bei ya ushindani. Ukiweka bei ya ushindani, itakusaidia sana. Epuka kwanza kuweka bei kubwa. Vile vile fanya uchunguzi kwa wafanyabiashara wenzako wa karibu, bei wanazoweka, na ikiwezekana punguza hata kiasi kidogo. Kwa mfano, unaweza kupunguza shilingi 50 au shilingi 100 kulingana na thamani na gharama ya bidhaa. Na watu wanapoona kwamba bidhaa zako zipo chini kidogo, ndipo wanapoweza kuja. Wanajua pale duka lile bei zake ni za chini. Kitu cha saba, kuwa na kauli zinazofaa kwa wateja. Kwa mfano, unapokuwa hutaki kumkopesha mtu, usimwambie sikopeshe, mwambie ningekopesha ila nahitaji nikanunue mzigo. Kitu cha nane ni kutunza kumbukumbu. Kumbukumbu za manunuzi, kumbukumbu za mauzo, mapato na matumizi na madeni vile vile, unaodaiwa na unaodai. Hii itakusaidia kujua faida, hasara na maendeleo ya biashara yako. Kitu cha tisa, kuwa na nidhamu ya muda. Hakikisha kufunga na kufungua duka. Kufungua na kufunga duka unafanya kwa muda sahihi. Wahi kufungua duka walau saa 12:30 asubuhi ili wawahi wateja wale wa asubuhi. Nafunga kwenye saa 4 au saa 5. Ni vyema isizidi saa 6, kwani unaweza kukamatwa na polisi au kuvamiwa na wezi. Swala la mwisho au la 10, lakini swala la mwisho kwa umuhimu ni nidhamu ya utunzaji fedha. Epuka matumizi ya ovyo yanayoua mtaji. Epuka bajeti zisizo za lazima, na vile vile pesa za biashara zisiingiliane na mambo mengine, ili kuhakikisha kwamba mtaji wako unakuwa, duka lako linastawi, na ikiwezekana ufungue matawi sehemu nyingine. Kuwa na ndio mwisho wa somo letu, lakini kama Inawezekana ulifeli kwa njia moja au nyingine katika biashara na umepata kitu cha kujifunza kupitia somo letu hili.
Hadi hapo.
Naomba comment hapo chini, na kama una swali au maoni, naomba comment hapo chini ili tuweze kushauriana zaidi. Mimi hapa ni mwezeshaji wako MCFR. Asante sana.